Naomba niseme hivi, Wakristo tuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwenu Waislamu kwa asilimia zote. Hatuna kiburi chochote sisi kama Wakristo kusema hatuna tunachoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Tuna mambo ya kutosha tunayoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Mchungaji Fupe, utakubaliana na mimi.
Sema ashhadu. Hapa ndo tunasumbuana, iko siku. Zamani tulikuwa hatuzungumzi hivi, hatutaniani, hatucheki pamoja, lakini sasa tunakwenda hivi, na hivi ndivyo manabii wote walivyokuwa wakizungumzia insania.
Mheshimiwa kaka yangu na rafiki wa akili yangu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, msaidizi wa Mufti wa Zanzibar, maaskofu wenzangu mliopo na mashehe wote, jeshi la polisi, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wote ambao nisingeliweza kuwataja, lakini nisisahau Mufti wa Burundi ambaye nina hakika hajawakaribisheni wenyewe Burundi, ametukaribisha sisi wote wa Tanzania. Lakini pia ninaheshimu uwepo wa rafiki yetu aliyekuwa Mufti wa Kenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimetoka Arusha, nimekuja kwa jamliko wa mwenyekiti wangu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Shehe Daktari Musa Salum, na mambo matatu ambayo nimekuja nayo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninapenda nitumie nafasi hii kumpongeza Shehe Daktari Musa Salum pamoja na pacha wake Mchungaji George Fupe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukimwakilisha naibu waziri mkuu, viongozi hawa wamefanya kazi kubwa sana. Hata sisi wengine, mimi leo ninaitwa katibu mkuu, lakini naomba nikwambie hawa viongozi wawili tulikuwa tunawatizama kwenye TV wakizungumzia juu ya maridhiano. Sisi Wakristo tulikuwa tumuelewi Fupe kwa sababu tulikuwa tunaona kuna uhusiano gani kati ya yeye na shehe. Wewe ni wa upande wangu najua, lakini nataka nikwambie kwa polepole uhusiano na utendaji wa Shehe Daktari Musa Salum pamoja na Mchungaji Fupe leo umesababisha mikoa yote ya Tanzania kuna jumuiya ya maridhiano na amani. Ni kwa sababu sisi huko hatupigi makofi, maana hilo tungelipigia makofi, lakini sijawasikia na sitaki nianzishe. Lakini mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni rafiki wa akili yangu, huwa ninapenda sana hotuba zako. Mtu akikuona unaongea saa ingine ukiwa mkali, lakini waliosoma psychology wakikutizama wataona huyu sio mkali mbaya, huu ni ukali wa kulinda boma. Nataka nikwambie viongozi hao wawili wamekuwa chumvi nzuri sana ya mshikamano kati ya Wakristo na Waislamu katika nchi ya Tanzania. Jumuiya ya Maridhiano, tunakupongeza shehe wetu, tunakupongeza mchungaji wetu. Mimi leo ni kama vile bosi wako, lakini nataka nikwambie ni mnyenyekevu sana. Sitambi kwa sababu ya kuitwa katibu mkuu, wewe ukaitwa mkurugenzi wa mambo ya dini. Ni utumishi. Wewe ni sini ya kwangu, mmefanya kazi kubwa. Ninaomba nchi itambue mchango wa viongozi hawa. Mikoa yote ya Tanzania Jumuiya ya Maridhiano ipo ambayo inaunganisha Waislamu, Wakristo na viongozi wa mila. Lakini jambo la pili, mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuwashukuru wakuu wa mikoa Yote Tanzania na wakuu wa wilaya zote Tanzania, ukiongoza wewe na mkuu wangu wa mkoa wa Arusha ninakotokea. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya katika kuunganisha Wakristo, Waislamu na viongozi wa mila, na lengo letu ni moja tu, si swala la kufikiri tunaweza tukaabudu pamoja kwa njia moja. Hiyo tumeongea na Musa daktari, hiyo ni kitu hatutegemei kwamba Wakristo na Waislamu waabudu kwa mfumo mmoja, si lengo letu. Lakini lengo letu ni nini? Ni kuona kwamba Wakristo, Waislamu, mila na desturi, tunaunga jitihada za serikali mkono za kuishi kwa amani. Takbir! Sasa hapo si mmeongea. La mwisho kabisa, ninaomba niseme hivi kwa ndugu zangu Waislamu wa Tanzania. Hivi karibuni mwenyekiti wangu taifa Shehe Daktari Musa Salum aliniambia sasa tunahitaji kuvuka mipaka. Ziko nchi zilizotuzunguka hazina raha kama hii. Kongo wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Burundi wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Mufti ukituita tutakuja na shehe, tutawaunganisha pamoja. Naomba niseme hivi, Wakristo tuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwenu Waislamu kwa asilimia zote. Hatuna kiburi chochote sisi kama Wakristo kusema hatuna tunachoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Tuna mambo ya kutosha tunayoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Mchungaji Fupi, utakubaliana na mimi, vaa tu ya Waislamu ilivyokaa, tuna la kujifunza hapo, na mengine na mengine na mengine. Takbir! Lakini nimalize kwa kusema na ninyi Waislamu muna ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwa kaka yangu shehe na daktari. Mama yake aliyekaa pale ni mama yangu, na mama yangu ambaye amelala juzi ni mama yake. Huyu ni kama kaka yangu. Tukikaa na doktor sisi tunajiona familia moja. Waislamu mna kitu ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo, na sisi Wakristo tuna kitu ya kujifunza kutoka kwenu Waislamu kwa mustakabali wa amani ya Tanzania. Kaka yangu nakushukuru sana. Takbir.
Sema ashhadu. Hapa ndo tunasumbuana, iko siku. Baba Askofu, nakushukuru. Nakushukuru sana. Zamani tulikuwa hatuzungumzi hivi. Hatutaniani, hatucheki pamoja, lakini sasa tunakwenda hivi, na hivi ndivyo manabii wote walivyokuwa wakizungumzia insania, utu na ubinadamu.
Maadili yameporomoka, watu wanafanya mambo si ndivyo sivyo. Vijana wanajiingiza kwenye makundi ya madawa ya kulevya, kwenye uwizi. Lazima tuwe na uangalizi na watoto wetu. Kuna changamoto kubwa sasa hivi, wazazi wengi tumekuwa tukiongozwa na matakwa ya watoto. Ukienda kwenye malls unamwambia mtoto nguo hii inakufaa ndio inaweza kukusitiri, anasema hiyo sitaki, na wewe unasema basi chukua ile nyingine. Anaweka channel isiyofaa. Wazazi mnakaa pembeni mnalizia, basi mwachie angalie hiyo channel. Tunaharibu watoto wetu, tunamomonyoa maadili. Qur'ani inasisitiza sana kwenye swala la udugu, kuishi katika udugu, kuheshimiana, kukataa uvumi wenye chuki, na huu ndo msingi wa usalama, amani na utulivu. Nishukuru sana jukwaa hili kwa sababu mara nyingi limekuwa likitupatia fursa jeshi la polisi ili kuzungumza na Waislamu, lakini kuzungumza na Watanzania wote kwa habari ya usalama, na hili ni jambo kubwa sana. Mimi nitaka nizungumze machache kidogo leo, nikupitishe kwenye Surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat 49.
Qur'ani inasisitiza sana kwenye swala la udugu, kuishi katika udugu, kuheshimiana, kukataa uvumi wenye chuki, na huu ndo msingi wa usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Nilipokuwa nimekaa nikiangalia majani yanapepea, watu wametulia, nikaona usalama, amani na utulivu kwenye nchi yetu ya Tanzania, na hili la kulishikilia sana. Na sasa tunakwenda kwenye chaguzi. Jambo hili inabidi tulizungumze mara kwa mara kuhakikisha tunaimarisha usalama, amani na utulivu. Wakati natoka Dodoma, mkuu wa jeshi la polisi kupitia kamishna ya polisi jamii Afande Faustin Shilogile ambaye ni kamishna wa polisi jamii alisema nenda ukazungumze na ndugu zetu Waislamu. Lakini niweke mkazo, tunawezaje kupunguza uhalifu? Nikupe angalizo tena kwenye kitabu cha Luqman sura 31, alisisitiza miongozo ya malezi bora, malezi mema kwa watoto wetu na vijana wetu. Na hapo ndo kuna changamoto kubwa ya maadili. Maadili yameporomoka, watu wanafanya mambo si ndivyo sivyo, vijana wanajiingiza kwenye makundi ya madawa ya kulevya, kwenye uwizi. Lazima tuwe na uangalizi na watoto wetu. Kuna changamoto kubwa sasa hivi, wazazi wengi tumekuwa tukiongozwa na matakwa ya watoto. Ukienda kwenye malls unamwambia mtoto nguo hii inakufaa ndio inaweza kukusitiri, anasema hiyo sitaki, na wewe unasema basi chukua ile nyingine. Anaweka channel isiyofaa, wazazi mnakaa pembeni mnalizia, basi mwachie angalie hiyo channel. Tunaharibu watoto wetu, tunamomonyoa maadili, na hapo hatuwezi kupunguza uhalifu. Mwisho nikupe mfano wa kisa kimoja. Kulikuwa na mzee mmoja mwenye hekima, alikwenda mahali kuswali akiwa na kijana wake. Walipofika msikitini, wakakuta viatu vilivyochakaa sana vimewekwa nje mlangoni. Yule mtoto akasema, baba, hiki kiatu anavaa mtu? Akasema ndio, ameingia kuswali. Unaonaje kwamba tukifiche alafu tuone atakapotoka msikitini atasemaje au atajisikiaje? Mzee mwenye hekima akasema, pana, tusifanye namna hiyo mwanangu. Cha kufanya tuangalie namna ya kufanya. Huyu mtu hawezi, ni fukara. Wakatoa kitu kidogo mfukoni, burungutu wakaweka ndani ya kiatu. Alipotoka kujaribu kuvaa kiatu akaona kuna fedha za kutosha, akaanguka kumshukuru dua Mwenyezi Mungu kwamba wazidishie watu hawa. Lakini mzazi yule alikuwa ni mzazi mwema ambaye anaongoza njia kwa mtoto wake. Je, sisi tunafanya hivyo? Tunawaelekeza watoto wetu? Tukijenga maadili kwenye jamii yetu, uhalifu utapungua, watu watatii sheria, amani na usalama vitaimarika kwenye nchi yetu. Asalamu alaykum.
Asante Afande Kiondo kwa niaba ya Kamishna Shilogile kwa neno zuri. Sasa nimwombe
Wakristo na watu wa dini nyingine na Waislamu tunakaa pamoja. Nimeshiriki kwenye dua, ila sikuwa na inama, nilikuwa karibu na rafiki yangu hapa Jalala, Sheikh Jalala alikuwa anaenda mpaka chini, nasema huyu mzee lakini anaenda mpaka chini. Sasa mimi nilikuwa nainama kirohoroho, lakini nimeshiriki. Haya ndiyo yanayotakiwa na ndiyo tunayoyaenzi katika nchi yetu ya Tanzania. Haya yametuwezesha kukaa kama tunavyokaa sasa. Kule nyuma sana haikuwezekana kwamba mimi mchungaji au askofu kukaa ndani ya hadhara kama hii kwenye maulidi ya kumwenzi Mtume Muhammad, haikuwa rahisi.
Asante sana mchungaji. Bwana, mimi nimeishi naye sana, nimempiga neno siku nyingi sana, lakini hajanielewa mpaka leo, lakini bado namuinda winda.
Amani ya Bwana ikae nanyi. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa na ndugu yangu mwenyeji wetu Sheikh Daktari Alhad Musa Salum, nami nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu Kwa kusanyiko hili, na mimi kusimama hapa pia sio mara ya kwanza, na kama alivyosema daktari, sisi ndio waasisi wa Kamati ya Amani Tanzania, na tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo yamefanyika na hawa ambao wamewataja, na haya yametuwezesha kukaa kama tunavyokaa sasa. Kule nyuma sana haikuwezekana kwamba mimi mchungaji au askofu kukaa ndani ya hadhara kama hii kwenye maulidi ya kumwenzi Mtume Muhammad, haikuwa rahisi. Lakini kwa neema na kudra ya Mwenyezi Mungu tunakaa pamoja. Na mimi na simu nyingi za mashehe, na shehe rafiki yangu sana Sheikh Jalala yuko kule kila wakati, na wengine, na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Pwani. Kwa hiyo mimi nishukuru na nimshukuru mwenyekiti kwa maandalizi haya. Mwaka huu yametia fora, yametia fora. Na huo mwaliko wa Burundi, kama mtaenda na mimi mnikaribishe ili niende, na kama kuna kusapoti na mimi nitapitia wewe ili kuwaunga mkono, kwa sababu ndivyo ambavyo shehe tumefanya kila wakati. Na mimi niseme neno moja tu kwamba yamesemwa hapana, ndio hayo tunaitwa kuleta ustawi wa nchi yetu ya Tanzania, kustawisha amani, utulivu. Na haya yamesemwa na wenzangu waliotangulia. Na sisi katika vitabu vya dini tunakumbushwa kufanya bidii kuishi kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hata muona Mungu. Kufanya bidii kuwa na amani na watu wote. Na hili ni tukio mojawapo linaloonyesha hiyo bidii ya kuwa na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Wakristo na watu wa dini nyingine na Waislamu tunakaa pamoja. Na mimi nimefika mwanzoni kabisa hapa, kwa hiyo nimeshiriki hata kwenye inakuwa ibada ile kwenye dua, nimeshiriki kwenye dua, ila sikuwa na inama, nilikuwa karibu na rafiki yangu hapa Jalala. Sheikh Jalala alikuwa anaenda mpaka chini, sasa huyu mzee lakini anaenda mpaka chini. Sasa mimi nilikuwa nainama kirohoroho lakini nimeshiriki. Haya ndiyo yanayotakiwa na ndiyo tunayoyaenzi katika nchi yetu ya Tanzania. Na tunashukuru tunapokaa na viongozi wa nchi yetu kama mkuu wa mkoa, haya mkuu wa wilaya, na muda mwingine huwa tunakuwa na wengine na wengine, ndugu zetu mapolisi tumekuwa nao kila wakati. Kwa hiyo na mimi niwatakie kila laheri katika ibada hizi, katika dua hizi. Na sasa tuchukue hatua tunapoelekea kwenye uchaguzi, tumuombe Mungu ili tupite salama na uchaguzi ufanyike vizuri kwa amani na utulivu, na nchi yetu iendelee kustawi. Tunajiandaa pia kwa mwakani uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na rais, yote yaende vizuri. Na mimi na mwenyekiti wetu Dr. Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, sisi tumetembea sana kwenye nchi hii nyakati za uchaguzi, maeneo mbalimbali mpaka huko Zanzibar. Kwa hiyo tunaelewa, na hili tulichukue kwa uzito mkubwa kwenye misikiti na kwenye makanisa na kwenye nyumba za ibada, kumuomba Mungu aendelee kutujalia neema na rehema katika nchi yetu ya Tanzania. Nimalizie kwa kunukuu mstari mmoja unasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Mungu anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Kwa hiyo haki itendeke na tupendane. Kupenda rehema maana yake kupendana, unyenyekevu maana yake ni utii kwa Mungu. Kutoka Burundi Mufti amesema tukiyashikilia yale tukiaenzi yale ya Mtume Muhammad na kuyashikilia, maana yake tutafanya vizuri. Na sisi kwa upande wa Wakristo tukiyashikilia ya Bwana wetu Yesu Kristo tutakwenda vizuri. Kwa pamoja nchi yetu itaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo niwatakie baraka za Mungu usiku huu, na dua yetu iwe dua ya heri na ya baraka kwa ajili yetu sisi wote, na Mungu atubariki sisi wote. Amen.
Asante sana mchungaji. Bwana, mimi nimeishi naye sana, nimempiga neno siku nyingi sana, lakini hajanielewa mpaka leo, lakini bado namuinda winda.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutueleza kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume wetu Muhammad ndiyo kiigizo chetu. Waliotangulia hapa kila mmoja akaeleza kijisehemu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni bahari. Tunaweza tukakaa hapa tukamsifu mpaka asubuhi, lakini sifa zake hatuzimalizi. Kwa hivyo hichi ni kigezo chetu. Ninakuombeni ndugu Waislamu, kwa vile ni kigezo chetu, tabia njema, sifa zake nzuri tuzichukue kikweli kweli, tujipambe na sifa hizi kama tulivyoambiwa. Allah anatuambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sasa hizi tabia njema tujipambe nazo ili tufaulu hapa duniani na akhera. Na tukiacha kujipamba kwa sifa hizi, basi tuhakikishe kwamba tutapotea hapa duniani na kesho akhera. Kwa neno hili jamani, nakuombeni ndugu waumini, tujipambe kwa sifa za Mtume Muhammad kwa kuzifanyia kazi suna zake na kuzifanyia kazi tabia zake, yale aliyoamrishwa na anayotuamrisha tuyatekeleze, na yale aliyotukataza tukatazike nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Baada ya kusema haya machache, wale wasanifu wanasema kwamba khairul kalami ma qalla wa dalla. Kwa hivyo mimi ninasimama katika neno moja tu la tabia njema na sifa zake Mtume, tujipambe nazo, iwe ndiyo joho letu. Na bila shaka kwa baadhi ya dalili nilizozitaja tutafaulu hapa duniani na kesho akhera. Na huu ndio ujumbe ambao nimepewa niufikishe katika hadhara hii. Ikiwa nimepatia, ndiyo alionituma Mufti Mkuu wa Zanzibar, na ikiwa nimekosea katika kuelezea, basi itakuwa mapungufu hayo ni yangu mimi binafsi. Baada ya kusema haya, asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naibu Mufti Zanzibar, jazakallahu khairan.
Sasa tupate salamu za Mheshimiwa Ndikumagenge Masudi, Mufti wa Burundi. Na Mufti wa Burundi pia amefuatana na mama yetu Bi Amina, yuko huko. Naomba uongozi wa kina mama mumtambue Bi Amina. Na Bi Amina, naomba ujitambulishe kwa viongozi, mmetoka safari ya mbali. Mheshimiwa Mufti wa Burundi ameambatana na ujumbe kadhaa, lakini pia ujumbe wa mama yetu Bi Aisha Sururu, ametuma timu yake hapa, mama yetu mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawasalimu sana Bi Aisha Sururu. Sasa nimuombe Mufti wa Burundi, mzee wetu, naye dakika 5 hizi aje atoe salamu zake. Falyatafadhal mashkuran wa majuran.
Mwenyezi Mungu awahifadhi kuanzia hapo mliopo mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, sina mengi, ni furaha tu. Unapokuwa una presha, unaumwa presha, ukikasirika presha inapanda, na ukifurahi pia presha inapanda. Kwa hiyo mimi presha imepanda kwa furaha. Wadogo zangu walianza hapa kusoma mlango wa kwanza, ndio presha imeanza kupanda. Mwenyezi Mungu awahifadhi wadogo zangu mlipo. Salamu kutoka Burundi katika jumuiya kuu Sunni wal Jamaa Kosibu kutoka nchi ya Burundi, na baraza la mashehe, baraza la mufti wanakutoleeni salamu. Sina mengi, mengi yamezungumzwa. Mdogo wangu kuanzia hutuba yake amemtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kufa kwake aliacha maagizo kwa maswahaba, akamwambia fa iza ghasaltumuni dha'uni ala sariri, akaambia mtakapomaliza kuniosha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, niacheni hapo juu ya kitanda, juu ya uchaka katika nyumba yangu hii, na mkimaliza basi tokeni kwa muda wa saa nzima. Fa inna awwal ma yusalli alayya Allahu azza wa jalla, akaambia atakayeanza kabisa mwanzo kunitakia rehema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma Jibril wa Mikail wa Israfil wa malakul maut ma junudihi thumma sa'il malaika. Akaambia watafata mlolongo wa malaika kwa ajili ya kuniswalia. Wakimaliza waumini watafata makundi kwa makundi kwa ajili ya kuniswalia. Man ahabba sunnati fakad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Hii haina shaka. Tukimpenda mtume kiukweli, tukapenda suna zake mtume, basi mtume atanasema na mimi nitakuwa kipenzi wenu, na yule anayenipenda mimi tutakuwa pamoja katika janna. Kwa hiyo tusiwe na shaka juu ya jambo hili. Nimalizie kwa kualikeni mwezi wa 12 tarehe 20 Burundi juu ya kikao kama hiki. Inshallah tuko tayari inshallah. Inshallah shekhe mzazi wangu ataniwezesha. Siwezi kufanya jambo kama hili nikaweza mpaka niwezeshwe, na nina imani ataniwezesha baba yangu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mashekhe, ndugu zetu wa Burundi wanahitajia sana msaada wetu wa kielimu, wa kimali na kadha wa kadha kwa ajili ya gurudumu hili. Nadhani mtakuwa mmemuelewa mufti.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kupata salamu za mwisho na wengine waliopo, sasa upande wa salamu tufunge kwa kumsikiliza mwenyeji wetu Six Tus au Six Stars Mapunda, DC wetu atoe salamu, alafu mlango wa tatu wa Daktari Ahmed Badawi balozi atusomee atri ya tatu, atusafirishe kwa Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mkuu, tunaomba sasa wewe ndio mwenye wilaya hii ambayo ina amani TMK wanaume, karibu tuambie.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi wa maulidi hii, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano na amani, Dr. Alhad, itifaki zote zikiwa zimezingatiwa, kiitifaki ningepaswa kutoa salamu, lakini kiitifaki nakosa fursa ya kutoa salamu. Anapokuwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, mimi nakuwa mwenyeji wake, lakini na ninyi nyote mlioko hapa ni wageni wangu. Ninachoweza kusema asanteni kwa kuja. Niwashukuruni sana kwa kuacha shughuli zenu kuja hapa. Shughuli ya leo inaonekana ni shughuli ya kiimani, shughuli ya kidini, lakini shughuli ya aina yake iliyounganisha nyoyo zetu, fikra zetu, imani zetu, undugu wetu na kadhalika na kadhalika. Kwa namna ya pekee ni washukuru ndugu zetu kutoka Burundi. Mufti wa Burundi, hii ndio Temeke, karibu sana. Nimshukuru Mufti mstaafu wa Kenya, hiyo ndio Temeke, karibu sana. Temeke nzuri sana yenye chimbuko na imani kubwa ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu Temeke ndiyo inayotuunganisha pamoja na dini nyingine. Sheikh Alhad utakuwa shahidi mkuu kwenye mambo yetu yote, yawe magumu yawe mepesi, tukipiga dua, tukiitana mashehe wa kata, mambo yanakwenda. Nihitimishe kwa kusema asanteni kwa kuja, kwa sababu nina mkubwa wangu hapa, atatoa salamu za serikali, ataeleza yote kuhusu hafla hii ya leo. Asanteni sana kwa kuja.